Tutajifunza juu ya nuru ya maisha ya mtu. Ukisoma kitabu cha ile Injili ya Mathayo, Kristo anatuita kama watu ambao ni nuru. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 14 inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sio kila mtu unayemuona ukafikiri kwamba huyu mtu wote wanamuona. Kuna watu ambao tunaonekana mwilini, lakini rohoni nuru zetu zimezimika. Na nuru ni nini? Nuru ni kibali. Nuru ni kibali. Tukizima taa zote humu ndani, alafu giza likatokea, tukakuweka humu ndani, hakuna anayeweza akakuona. Kuna watu wanapumua, lakini pamoja na kwamba wanapumua, ila hawaonekani. Kuna watu wanafanya biashara, wengine biashara zao ziko mjini kati kabisa, wengine ziko sehemu ambayo kuna mzunguko mkubwa wa watu, lakini hakuna watu wanaoziona. Kuna watu wamebeba vitu vikubwa ndani yao, wengine wana vipaji, wengine wana uwezo mzuri wa kushauri, wengine wana uwezo wa kuongoza, lakini hakuna anayeona vile ambavyo wamevibeba kwenye maisha yao. Kwa hiyo unaweza ukawa umebeba vitu vingi sana vizuri, lakini bila hivyo vitu kutambuliwa wala kuonekana, hakuna chochote kinachoweza kusongea kwenye maisha yako. Sasa mwaka unaweza ukawekwa gizani. Adui anaweza akaweka mwaka wako gizani. Sasa tunapozungumza kwamba adui anaweza akaweka mwaka wako gizani, maana yake ni kwamba anaweza akaweka jitihada zako gizani, mipango yako gizani, afya yako gizani, maono yako gizani. Hakuna mtu anayeweza kuyaona. Wewe unafikiri kwamba watu hawakusaidii, watu hawaungi juhudi zako, watu hawakuchangii. Unafikiri kwamba wanafanya makusudi. Wanaweza wakawa wengine hawafanyi makusudi, ni kwa sababu hawaji kwenye maisha yako, kwa sababu huonekani. Ili mtu akuone lazima uonekane, akutambue. Kama hakutambui, hawezi akaonekana kwenye eneo la maisha yako. Kwa kuna watu ambao tunaonekana kimwili, lakini rohoni tumeshafifishwa, nuru zetu zimefifishwa, hatuonekani. Kwa hiyo tunabaki kulalamika huku mwilini kwamba ina maana hamnioni, ina maana juhudi zote hizi ninazofanya hamzioni. Sio kwamba hawazioni, wewe ndo unaona kwamba hawazioni, lakini wao kimsingi ni kweli kwamba hawazioni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba Mungu akupe kibali. Ndio maana wakati mwingine tunasema tuombe Mungu atupe kibali, tuombe Mungu atupe nafasi, tuombe Mungu atupe neema, tuombe Mungu atupe mwanga wa kuonekana. Ninaomba tusome kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 6 mpaka ile aya 9. Inasema, amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka.
Ameufanya mnyororo wangu mzito. Naam, kila nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Shetani anaweza akakukalisha kwenye chumba cha giza ukasahaulika. Na kwa nini anasema kwamba amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani? Watu waliokufa zamani maana yake ni kwamba hawakumbukwi, hawana ile bondi. Kwa hiyo shetani anaweza akakukalisha kwenye chumba chenye giza ukasahauliwa kabisa. Mwe kukutana na watu ambao wanakumbukwa kwamba wapo baada ya fursa kuwa ile fursa iliyokuwa inahitaji mtu imepata mtu. Yaani una rafiki yako amesikia kazi ambayo wewe unaweza ukaifanya, au amesikia tenda ambayo wewe unaweza ukaifanya, na pengine ameshiriki kwenye hicho kikao, na pengine naye amepewa mapendekezo ya kutafuta mtu anayeweza kuwasaidia, lakini huyo rafiki yako kwa wakati huo anakuwa hakukumbuki kabisa. Anakuja kukukumbuka baada ya kuwa tukio limetokea. Yaani wameshapata mtu aliyekuwa anahitajika, ndo anaanza kukumbuka, fulani hii kazi anatakiwa pewa fulani. Lakini kwa nini haukuingia kichwani mwake wakati ule ambao wanamtafuta mtu? Maanake unaweza ukawa umekalishwa kwenye chumba cha kusahauliwa. Hakuna anayekukumbuka, hakuna anayekuona. Kwa nini? Ni kwa sababu uko gizani. Kwa unapokuwa gizani, maana yake ni kwamba hata unachokifanya hakuna anayeweza kukiona akakupongeza. Na hiki ndicho ambacho shetani amefanikiwa kwenye maisha ya baadhi ya watu. Amefanikiwa kuziweka nyakati za maisha ya watu gizani. Unakuta mtu anaishi labda kwenye chumba sugu miaka na miaka, anapokaribia kufa ndo anakumbuka kwenda kufunga au kubariki ndoa. Miaka yote hii amekosa ile neema ya baraka ya sakramenti ya ndoa. Anaona sasa amekaribia mwishoni mwishoni kabisa, ndo anakumbuka kwamba kuna hiki ambacho kinaweza, kuna hiki kinahitajika na mimi naomba nikifanye. Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Unakalizwa kwenye chumba cha kusahauliwa, hakuna mtu anakukumbuka, anakusahau. Wakati fulani nilikuwa kwenye paneli miaka hiyo, kuna vijana kadhaa nilipokuwa nafanya kazi kwenye shirika la Umoja wa Kimataifa UN. Siku moja nikawa mmoja wa watu ambao wako ni mapanelist kwenye kuwafanyia watu interview. Alikuja kijana mmoja ambaye alijibu sana na alijibu vizuri sana kuliko wengine wote. Lakini yule mwenzetu aliyekuwa ndo mkuu anayetuongoza, baada ya yule kijana kuwa amejibu vizuri sana, tukasema huyu ndo anastahili kupata ajira wa kwanza. Huwezi amini, yule kiongozi wetu alisema huyu kijana amejibu vizuri sana kuliko wote, lakini huyu kijana hana hadhi ya kufanya kazi kwenye Umoja wa Kimataifa. Hana hadhi. Sio kwamba hata amekosa chochote. Yaani vile tu alivyomuona akasema huyu hana hadhi. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanakadiriwa hata kwenye malipo, sema huyu mpe kiasi fulani kinatosha.
Yaani shetani amethaminisha maisha ya watu kiasi kwamba ukienda mahali thamani yako inashushwa. Pengine ulitakiwa kulipwa vizuri, lakini anatokea mtu anasema, kwanza hata tukikupa hiyo hela tutakuwa tumekusaidia sana. Angalia, kuna watu wengine ambao wakialikwa kwenda kufanya kazi sehemu, kabla ya yoyote wanaulizwa gharama yako ni kiasi gani, anaulizwa kwanza. Hao ni watu ambao thamani yao imepanda. Yaani inawezekana shetani amepambana nao kuwarudisha nyuma, lakini wamepambana, wamelinda brandi zao katika ulimwengu wa kiroho. Mnaposikia labda watu wanalinda brandi zao, msifikiri kwamba ni jambo la kawaida tu. Unaposikia taasisi, ukizungumza vibaya taasisi, unapelekwa mahakamani, unaambiwa kwamba umechafua jina la taasisi, unapigwa hata faini. Kwenye ulimwengu wa kiroho ni hivyo hivyo. Kuna watu ambao CV zao zimechafuliwa, wanathaminishwa kabisa kwamba ukionekana mahali unaonekana mtu wa shida, ukionekana mahali unaonekana mtu ambaye hautakiwi kupewa msaada, ukionekana mahali unaonekana mtu ambaye ni mtu wa shida shida tu, yaani usisikilizwe. Kwani ni watu wangapi ambao wamehukumiwa kwenye maisha yao bila kusikilizwa? Yaani waliposikia tu upande mmoja, huo upande ukatosha kuwahukumu hao watu, lakini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa. Kwa nini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa? Hao watu mara nyingi shetani amemudu maisha yao, amewaweka gizani. Kwa hiyo wakati mwingine usipoombea nuru yako, maisha yako, ujue kwamba hakuna atakayeyaombea maisha yako. Usipolinda brandi yako kiroho, hakuna atakayelinda hiyo brandi yako kiroho. Wako watu ambao wana maelimu yao makubwa tu, lakini rohoni shetani ameshaharibu tayari brandi zao. Pamoja na elimu zao hakuna wanachokifanya kwenye maisha yao. Amehakikisha amewaweka gizani, hawaonekani. Soma kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 3. Nasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa mimi ninapotaka kusoma ni kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Kwenye ulimwengu wa kiroho, kama umeshawahi kusikia watu ambao wanaweza wakachukua nyota ya mtu, sio kwamba ni mambo ambayo ni ya kubuni au vipi, ni mambo ambayo yapo. Shetani anaweza akaingia kwenye ulimwengu wa kiroho akaangalia, huyu mtu ana kibali sana, anakubalika, akatoa ile neema yako ya kukubalika. Maana yake akitoa neema yako ya kukubalika, tafasiri yake ni kwamba utakuwa ni mtu wa kuchukiwa. Nilikutana na baba mmoja mwaka jana, ana kampuni yake ya ukandarasi. Ile kampuni ya ukandarasi alionayo, hakuna tenda ataomba anyimwe. Kila tenda akiomba anapata. Lakini anapopata hiyo tenda, anapoanza kufanya biashara, anapoanza kufanya kama ni kulima barabara, wale waliompa tenda wanamwambia wewe anza kwa pesa zako, alafu sisi tutakulipa. Anaingia, anaanza, akimaliza wanamwambia subiri, tutakulipa hela. Na huyu baba anapokuwa ameanza, kumbuka hana hela zake, anaenda anakopa benki. Sasa huyu baba akajikuta ana madeni kila kona, akataka kama vile kujiondoa uhai, maana amefanya miaka mingi sana hiyo kazi. Watu wanaona anatoka nyumbani, wanafikiri kwamba pengine ana maisha mazuri, lakini ni ana madeni anamsumbua usiku na mchana. Pesa akilipwa, anahakikisha kwanza amelipa wafanyakazi, amelipa watu wanaomdai, kama ni benki, kama ni wapi, yeye anabaki hana kitu. Kwa hiyo ka pesa anakopata ni kakukidhi tu mahitaji. Kuna wale watu ambao shetani yeye amewaruhusu wapate tu hela ya kura na ya kulipa kodi na labda ya kusomesha watoto, lakini hela ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza kesho yao na maisha yao kuwa mazuri amewazima. Kwa anajikuta tu anapata tu hela ya kura, lakini hela ya kufanya maendeleo binafsi hamna. Kwamba fanyeni kazi, lakini hamtafikia kile kiwango ambacho mtayafurahia maisha. Kuna watu ili wapate wanatumia nguvu nyingi sana. Vijana wa kileo wanasema anafosi sana, lakini pamoja na kufosi huko anachokuja kupata hakilingani na lile jasho alilokuwa amewekeza na ule muda aliokuwa amewekeza. Lakini kuna watu wanatumia tu akili kidogo, nguvu kidogo, wanapata matokeo makubwa. Na kuna watu ambao wanatumia nguvu sana, akili sana, wanapata matokeo kidogo. Sasa inatakiwa uangalie wewe unachokuwa unakipata, huwa unakipata baada ya mazingira yapi? Sasa tulipokuwa tunasali, yule baba akasema, kama apoteza fahamu fulani hivi. Mwisho wa siku akalipuka akasema, zile roho chafu zikaanza kusema, tumeificha nyota yake ya mafanikio, hata kaa afanikiwe mpaka afanye kile tunachotaka. Najua kuna watu ambao tumetoka kwenye familia fulani, tulikuwa tunafanya matambiko, hatufanyi siku hizi, tumemkimbilia Mungu, lakini pamoja na kumkimbilia Mungu hatujasimama vizuri. Kwa unakuta sasa shetani anatumia hiyo nafasi kutushambulia na kuturudisha nyuma kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kama mnataka muamini, angalia watu wanavyofanya kazi kwa bidii sana. Angalia wanavyotumia nguvu sana. Alafu angalia matokeo wanayopata. Haviendani. Wengine wamewekwa tu kwenye chumba cha giza, wasifikie ndoto zao walizojipangia, wasifikie hatima yao, wasifikie malengo yao. Mungu akasema na iwe nuru. Aha, labda iko hivi. Tunaposema tunauombea mwaka 2026 uwe mwaka wa nuru, maana yake tunautenga mwaka 2026 na giza. Giza la nini? Giza la magonjwa, giza la aibu, giza la mahangaiko. Mungu alipoumba huo ulimwengu anasema akaitenga nuru na giza. Nuru ikawa upande wake na giza likawa upande wake, lakini nuru inao uwezo wa kulitawala giza. Sasa vice versa ni hiki. Unakuta sasa kwenye maisha ya wengi giza ndo linatawala nuru za watu. Kwa hiyo giza likitawala nuru yako, maana yake ni kwamba hautaonekana. Lakini nuru ikitawala maisha yako, tafasiri yake ni kwamba utaonekana. Ukiishi kwenye nuru, kila mtu atakuona. Watu wataona unachofanya. Watu wataona jitihada zako. Watu wataona nafasi yako. Lakini ukiishi kwenye giza, hakuna mtu atakayeona. Hakuna mtu atakayeona juhudi zako. Hakuna mtu atakayeona malengo yako. Hakuna mtu atakayeona unachokifanya. Tukumbuke sana kuziombea familia zetu na kuyaombea maisha yetu kwa ujumla wake. Tuishi kwenye nuru, tuishi kwenye mwanga, tuishi kwenye mazingira ambayo Mungu atatukuzwa. Lakini tukiishi kwenye mazingira ambayo shetani atakuwa na nafasi kwenye maisha yetu, manake hatutapata chochote kile. Tunapoenda kuombea mwaka 2026, tunauombea uwe mwaka wa nuru, uwe mwaka wa kuangaza, uwe mwaka wa kuonekana, uwe mwaka wa kusikilizwa, uwe mwaka wa kutengeneza vitu na hivyo vitu vikaonekana. Nilikutana na kijana mmoja alipotea kwao kakiwa na umri wa miaka kama miaka 9 hivi. Alikuwa ni kijana anasoma sijui darasa la ngapi ile. Yule kijana alipotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Alipopotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana, mama yake na baba yake ni Wakristo wema sana wanaosali rozari kila siku. Hakuna siku waliacha kusali rozari ile familia. Sasa yule kijana akapotea, kumbe alichukuliwa kwenye mazingira ya kishirikina. Walipomchukua yule mtoto wakampeleka huko wanakojua, wanakoitwa sijui kuzimu huko, kumbe wakasahau kumkata ulimi. Na sio kwamba walisahau kwa bahati mbaya, anasema ni kwa nguvu na uwezo wa Mama Bikira Maria alivyokuwa anaonekana kwa wale wazazi waliokuwa wanasali rozari kila siku. Sasa haka ka kijana kalikuja kuonekana baada ya miaka 9. Kwa hiyo alionekana akiwa na miaka 18. Amepotea akiwa na miaka 9. Amekuja kupatikana akiwa na miaka 18. Sasa siku hiyo nakumbuka tulikuwa na padri mmoja wa shirika la Passionist. Tuko kwenye semina. Sasa yule kijana ni kama kalikuja kakawekwa kwenye eneo la kanisa. Alafu baada ya kuwekwa kwenye eneo la kanisa kakakimbia, kakaachwa pale pale. Sasa ilitokeaje? Anasema siku hiyo huko waliko wazazi wake walikuwa wanasali rozari. Sasa wakati wanasali rozari, ni kama Bikira Maria alishuka pale alipokuwa amewekwa yule kijana, akamchukua kama mwewe anavyochukua kifaranga. Bikira Maria alipoonekana tu pap, mashetani yote akakimbia, kakabaki kale ka kijana, akakachukua.
Akaja akakaweka kwenye yale mazingira ya kanisani. Na wakati anachukua ni wakati ambao wazazi wake walikuwa wanasali rozari. Na hakuna siku hao wazazi waliacha kusali rozari wakimwomba Bikira Maria kwamba mama, tunaomba umlinde mtoto wetu na utuletee mtoto wetu alipoenda. Tuna imani kwamba mtoto wetu yuko salama. Na hawakuwahi kupata hata mawazo ya kusema kwamba mtoto wetu haonekani, ngoja hata tuzike nguo au picha. Hao wazazi kwenye maisha yao waliamini kabisa kwamba mtoto wao yupo. Kwa hivyo waliendelea kusali rozari. Na walisema hatutafanya ibada yoyote ya wafu kwa sababu tunaamini kwamba mtoto wetu yuko salama. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira hawa wazazi wakaendelea kusali rozari takatifu. Basi katokea hiyo siku. Sasa tulikuwa kwenye semina hivi, kuna mtu akaona huyo kijana kwenye mti kama vile kamekaa tu pale. Akaja akatoa taarifa, mbia, nimeona mtu amekaa pale muda mrefu sana, sasa asije akawa ni mtu mbaya. Akaja akatoa taarifa parokiani. Padre akaenda akamhoji, akaona kama ni mtu ambaye hayuko sawa, basi akamwambia njoo. Padre akaenda akamnyunyuzia maji ya baraka, akambariki, akamwambia basi kaa hivyo hivyo, usubiri muda wa semina. Sawa sawa. Father alienda akachukua baadhi ya nguo, nafikiri alimnunulia, ambaye hebu badilisha, vaa hizi nguo. Baadaye father akaniambia kuna huyu mtu 1 2 3. Akamwambia sawa, ngoja tusubiri muda wa semina. Basi muda wa semina ulipofika hajitambui, kumbe wazazi wake walikuwa kwenye ile semina. Mama yake alipomuona yule kijana akawa anamfananisha, sema huyu ni mwanangu huyu, lakini hakumtambua hapo hapo. Lakini kukawa na ule mvutano, sema huyu ni mtoto wangu huyu. Yule mama akakaa kwenye benchi la tatu kutokea alipokuwa amekaa yule mtoto. Kwa wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi, yule mama bado anavutika sana. Sasa tulipofika wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi, vikalipuka vya kulipuka kwa yule kijana, akapiga kelele sana, akapiga kelele sana. Basi tukaendelea tukasali Yesu, tukamaliza kuabudu, waumini wakaenda nyumbani, akabaki anapiga kelele. Basi tukaenda tena kumuona, akanyunyuziwa maji ya baraka, akapiga kelele sana. Padre akaja na msalaba, aliposimama na ule msalaba akapiga kelele sana. Sasa akaanza kuongea, akaanza kuongea. Mwisho wa siku akaja kupata fahamu, akauliza hapa niko wapi? Tukamwambia. Sasa tukawa na mashaka kwamba huyu mtu hatujui tumpeleke wapi, lakini pia hatuwezi kumruhusu akalala parokiani kwa sababu hatujui ni mtu wa aina gani. Mnaweza mkampa ruhusa akalala parokiani, usiku vikatokea vya kutokea, labda ni mtu mbaya, labda ni vitu gani hivyo. Kwa hiyo tukawa na nini cha kufanya.
Tukatafuta lodge ya karibu, tukamwambia utalala hapo, alafu kesho tutaonana. Mama yake asubuhi akasali misa asubuhi. Aliposali misa asubuhi akasema, niliona mtu hapa, lakini moyo wangu unaniambia ni kama mtoto wako. Kaambia basi subiri, tutaenda kumuona baadaye. Mbia sawa. Baada ya kwenda tukamchukua yule kijana, tukaja tukaongea naye. Ehe, anasema mimi nilipotea nikiwa na miaka kadhaa, lakini nilionekana kama chizi, ila haikuwa nafsi yangu. Mwili nilionekana huku nje kama chizi, lakini nafsi yangu ilikuwa haipo. Kwa hiyo nimeishi mtaani humu sehemu nyingi, watu wakiwa wananiona kama chokoraa au taila aliyekoswa akili, lakini walikuwa wanaona mwili, ila mimi kuna mahali tu nilikuwepo. Akaeleza mazingira, mama yake akasema huyu ni mtoto wangu. Akampigia simu baba yake. Baba yake kweli naye kuja, akasema yeye kweli huyu ni mtoto wangu. Sasa ninachotaka kukisema hapa, kwa sababu ni story ndefu, ninataka tu niwaambie. Moja ya eneo ambalo alituambia alikuwa akifanya kazi ni kwamba kuna watu huku duniani shetani anawavalisha uvuli wa giza. Sasa ukishavalishwa uvuli wa giza ni kama umewekwa kwenye chumba fulani ambacho wewe utakuwa unaishi ukafikiri kwamba wewe unaishi tu, unaona mwanga kama wengine wanavyoona mwanga, lakini kiuhalisia maisha ya rohoni wewe umevalishwa uvuli wa giza. Kwa hiyo hauonekani kokote, lakini wewe unaona kwamba unaonekana. Na ngoja niwaambie, kuvalishwa uvuli wa giza sio kwamba hautaona, macho yako ya mwilini hayataona. Yataona na utakuwa unawaona watu kama kawaida, lakini yule mtu wa ndani sasa, kibali chako ndo kimevalishwa uvuli wa giza. Utakuwa unawaona wengine, lakini wengine hawatakuona. Watakuona kwa maana kama ninavyokuona na wewe unavyoniona hivi, kwa maana ya macho ya mwilini, lakini vile vitu ulivyovibeba, zile sifa njema ulizo nazo, ule uwezo ulio nao, kile kibali ulicho nacho, sitaviona. Sasa yule kijana alivyoniambia kwamba alichukuliwa kwenye yale mazingira akawa kama taila, nilitafakari mambo mengi sana. Kivipi? Mwahi kuona mtu ni taila, lakini wakati anavuka barabara labda kwenye lami, anaangalia kwanza gari linatokea wapi. Umeshawahi kuona? Yaani ninyi mnamuona kwamba huyu ni nani, lakini akifika sehemu ya kuvuka barabara anajua kwamba hapa ni wapi. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu mtu kuna mahali yuko, lakini ndo hivyo. Yaani kuna mahali tu anatumikishwa, amewekwa tu gizani, kuna mahali tu anatumikishwa. Hata hawa ambao mnasema kwamba wana changamoto ya afya ya akili, kwamba amechanganyikiwa tu, Kuna wale wengine anaweza akawa anaongea mpaka asubuhi, akianza kuongea mpaka asubuhi anaongea. Alinitafakarisha sana na alisema na aliniambia kabisa kwamba mwalimu, sio kila mtu unayemuona ni kichaa ukafikiri kwamba ukichaa wake ni wa kawaida. Huyo mtu kuna mahali anakuwa yupo, kuna mahali anakuwa yupo, lakini ni bosheni tu. Akaniambia kitu kingine cha ajabu sana. Ambia, umeona vichaa wengi wanatembea mitaani? Sema eh. Wanapita masokoni? Asema eh. Mara nyingine hao pia shetani anawatumia kuroga mitaa, kuharibu mitaa ya biashara. Unaona mwingine anaweza akawa anapita anachukua makopo, akasema eh. Akishachukua mkopo kwenye eneo ambalo labda pengine upo au unafanyia biashara, manake anachukua kama utambulisho wa ardhi ya lile eneo ambalo wewe unafanyia biashara. Kwa sababu mtu mwingine akitumwa kuja kuchukua ardhi, udongo kwenye eneo ambalo unafanyia biashara, unaweza ukamshika shati ukamwambia we, udongo unaupeleka wapi? Si ndio hivyo? Lakini kichaa akija akachukua udongo karibu na dukani kwako, utamuuliza kwa nini unachukua udongo? Akija akachukua udongo pale nyumbani, utamuuliza kwamba kwa nini unachukua huo udongo? Si unajua kwamba huyu ni taira? Akiokota kopo pale nyumbani ambalo umetumia maji ukarusha pale nje. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo anachukua taarifa za eneo lako. Wewe unaweza kusema mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu. Lakini mchawi analetwa, anachukua kila kitu. Hauna macho ya rohoni kuona. Tafasiri yake ni kwamba na wewe uko gizani. Kama haujaweza kutambua hiyo issue, tafasiri yake na wewe kwamba uko gizani. Na ndio maana mnaweza mkaona baadhi ya vichaa wanaweza wakakaa eneo fulani, baadaye wakatoweka kwenye hilo eneo. Alikaa kwenye hilo eneo, baadaye utakutana naye tena eneo lingine. Ameshakusanya taarifa za lile eneo, ameenda. Anatumwa tena, ambia, ehe, sasa wewe nenda eneo lingine. Kwa wale ambao mnajua elimu ya majasusi, elimu ya majasusi, majasusi wanapotaka kupata taarifa juu ya eneo fulani au wanapokuwa wanapeleleza maisha ya mtu, kuna baadhi ya majasusi huwa wanajifanya kama vichaa, lakini wanampeleleza mtu. Hiyo ni mbinu ya kibinadamu. Sasa unakuta ni jasusi ametumwa kutafuta au kupeleleza eneo. Nyie mnamuona mtaani kwamba huyu ni kichaa, lakini ni jasusi ametumwa labda na serikali au na vyombo vya ulinzi na usalama. Mnamuona tu kama kichaa, lakini kumbe kuna taarifa anakusanya, anakusanya, anakusanya. Baada ya hapo anatoweka. Ehe. Hapo ni kibinadamu. Sasa kiroho nimewaambia, nakuja watu wanakusanya taarifa, mpo tu uelewe. Sasa siko hapa kuwachonganisha, msije mkawaona hao watu mkaanza kusema mwalimu alisema. Tumsifu Yesu Kristo. Manake watu hapa mkawii.
Kaona anachukua kopo kwenye eneo lako, kaanza wewe ndio utaonekana kichaa. Tumsifu Yesu Kristo. Ile ukiona hizo sali. Na mnafikiri kwa nini wengi wao huwa wanatembea peku? Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga, nimewapa hilo eneo. Nyayo za miguu yenu zitakapofanya nini? Kanyaga. Wanakuwa wamepewa vitu mahali miguu yao inapokanyaga. Na ardhi ina kawaida ya kurekodi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunapoomba juu ya nuru, juu ya mwanga, tunamaanisha vitu vingi sana. Kwa Mungu atusaidie tuwe na macho ya roho, tuwe na macho ya kuona yanayoweza kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo.